Warahmatullahi wabarakatuh. Tuseme kwanza alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda karibu miaka 9 tuliokuwa ndugu zetu umetuacha sisi tunalia na wao wanalia, lakini kwa sababu tu umoja wetu na dua zetu zinakwenda kwa Muumba mbingu na ardhi anatusikia, basi imefikia uwezo wake ndugu zetu amewatoa. Shukrani. Safari zetu tunazokwenda hizi ni kwamba kupita kwa kila waliko ndugu zetu Waislamu kutokana na kazi kubwa ya dua zao waliokuwa wakaziomba la mali kwa mali na fikra na njia ambazo ito siku moja waweze ndugu zetu hawa kunasuka, na tunasema alhamdulillah kwamba wamenasuka, tunao sasa hivi. Iliyobakia kuweza kuwasalimia ndugu wa Kiislamu wale ambao muda wote takriban muda mrefu wao hawakuwepo na kuweza kupokea shukrani. Hii ni jambo ambalo ni wajibu kwa shida na dhiki zote tulizokuwa nazo pamoja, tuungane kwa jambo hilo. Kwa hivyo leo ni bahati ya msikiti huu kuweza kumleta Sheikh Mselem hapa na kuweza kusalimia na kutoa shukrani zake na inshallah tutakuwa pamoja na tunaomba utulivu. Kwa stage ya mwanzo itakuwa ni hiyo, alafu baadaye nafikiria na nyinyi kama alivyokusalimieni nyinyi na akatoa shukrani, basi na nyinyi mtapata kumsalimia kwa kumpa mikono kwanza. Kwa hiyo nataka watu watulie ili tumpe nafasi Sheikh Mselem aweze kutoa salamu na kutoa shukrani zake kwa muda mrefu hatakuwa nane. Barakallahu fikum. Sheikh Mselem, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, sikusimama hapa kutoa mawaidha isipokuwa kama alivyotujulisha hapa amiri wetu ni kwamba tulikuwa tumekosana, tuko mbali mbali baina yetu sisi na nyinyi kwa kipindi kirefu. Kuwa mbali mbali kwetu sisi kulikuwa kuna machungu, lakini kwa sababu ya wajibu wenu wa kiimani mkashirikiana nasi yale machungu mliokuweko huku nje, mkatusapoti au mkatuunga mkono kwa mahitaji yetu ya kule kizuizini na mahitaji yetu ya huku nje kwenye familia zetu ambazo tumeondoka zilikuwa zinatutegemea, na sisi ni watu wanyonge, hatukuwaachia chochote. Kwa hiyo tungekuwa sisi tumepewa adhabu na wao wameadhibiwa pia, lakini kwa sababu tu ya kujali maagizo ya Mola wetu na kwa kutafuta radhi zake na kwa kujua tunachokifanya leo ndio amali yetu njema, tutalipwa siku ya malipo, basi waumini kwa mujibu wa imani zenu mlikuwa nasi kwa hali na mali. Kwa hiyo pamoja na kwamba mmetekeleza wajibu wenu, lakini na sisi tunapaswa kuwashukuru kwa hicho mlichofanya. Uwezo wa kukulipeni sisi hatuna, lakini Allah anao uwezo wa kukulipeni, kama anavyosema Allah, wamallahu bidhallami lilabid, hakuwa Allah ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo chochote ambacho aliagiza mfanye na ninyi mkafanya kwa kutekeleza agizo lake, ni ibada yenu, ni amali yenu njema, na tunamuomba Allah aiweke katika mizani ya mema yetu siku ya malipo. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwasalimu, na la pili ni kwamba mimi kwa niaba ya wenzangu tunakushukuruni sana kwa kutupa ushirikiano na mkafanya juhudi za dhati kwa hali na mali mpaka msiba wetu huu ukafikia hapa ulipofikia. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili Umpe pole na yale matokeo ya kwamba tulifanikiwa, basi mumpongeze vile vile. Kwa hivyo hapa moja kwa moja yuko ndugu yangu Abbas kwa katibu, atatoa taratibu za kufanya mpaka kuweza kumpa mikono sote taratibu mpaka tutamaliza. Sheikh Abbas Umar.
Allahi wabarakatuh. Inshallah, kama ambavyo mashekhe wamesema, kimsingi Sheikh Mselem tulipenda azungumze, lakini kwa wakati huu tumesema awasalimie, lakini pia atoe shukurani kama ambavyo alivyofanya. Kwa msione muda mfupi ametumia, tustahamili, muda ukifika atatoa darsa na ataweza kuzungumza mambo mengine yenye faida zaidi katika dini yetu insha Allah. Na kwa wakati huu itakuwa ni fursa yenu, kama alivyosema shekhe kwamba yeye kasalimia na katoa shukurani, na sisi tunatakiwa kumpa pole na kuwapa pongezi. Pole kwa sababu amefikwa na mtihani. Hakuna mtihani ambao wenye kufurahisha, bali mtihani ni wenye kuumiza. Tunalazimika kuwapa pole kwa ile mitihani ambayo imewafika, lakini pia faraja ambayo ilipatikana ya kutoka kwao, maana yake automatically pia wamepasi mtihani kwa kipindi chote ambacho walichokuweko ndani. Kwa hiyo inshallah sisi tutalazimika kumpa mkono wa pongezi na mkono wa pole katika utaratibu ambao tumeupanga. Utaratibu wetu ni kwamba watu watakwenda safu ya kwanza, watasimama kwa ajili ya kumpa mkono shekhe, na wataanza upande wangu wa kulia. Upande wangu wa kulia watatoka mmoja mmoja, watakuja kumpa mkono shekhe, alafu mlango huu utatumika kwa ajili ya kutokea. Tayari eh? Mlango ule wa nyuma utatumika kwa ajili ya kuingilia kwa wale ambao waliokuwa nje, watakuja kwa kufuata utaratibu. Safu ya kwanza inakaribia kumalizika, itabidi safu ya pili wasimame waunge safu ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kadiri itakavyokuwa inapungua safu ya kwanza, ya pili, tutakwenda hivyo hivyo na ya tatu na ya nne mpaka tutamalizika. Hatutaki tuzongane, tusukumane. Tayari eh? Tutakwenda katika utaratibu wa aina hiyo. Lakini pia nikumbushe kwa niaba ya jumuiya ya maimamu, nikumbushe kwa niaba ya jumuiya ya maimamu ni kwamba hawa mabwana walipotoka ndani wapo ambao wamepata athari. Miongoni mwa athari ni kwamba miongoni mwao baada ya kutoka tulikwenda kuwafanyia check up Arrahma. Kwa hiyo wengi wao wameathirika. Wapo ambao wamevunjwa uti wa mgongo. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi yoyote, mfano wa Rashid Alinyange. Lakini wapo ambao wana matatizo ya ini kama vile Sharif, na mwingine Master Mgeni, yeye ana matatizo katika mishipa hii ya moyo inayotoka yani ine supply damu kutoka kwenye moyo imevimba. Kwa hiyo hizi ni athari ya kule ambako walikokuweko na yale ambayo yamewafika kule. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wanahitaji matibabu na vile vile wanahitaji huduma za msingi. Katika hilo basi nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya ya maimamu kwamba tutaweka mswala hapa. Baada ya mtu kunyanyuka kisha kuja kumpa mkono shekhe, basi ataweka sadaka yake kwa ajili ya matibabu na huduma zingine za msingi pale kwenye mswala, kisha ataendelea na safari. Tunaelewana vizuri eh? Tunaomba tufanye hivyo na tutakuwa bado tuko kwenye wajibu wetu wa kuwasaidia. Baada ya kusema haya, niombe sasa safu ya kwanza wasimame, safu ya mwanzo wasimame.
Mgonjwa utaanza mwanzo.
Namna barabara.
Aiwa, hatujambo, salama, lakini pole sana kwa mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Mashallah. Tuanze kule, tuanze kule. Tumempa nafasi Sheikh kwa sababu ya mgonjwa, kwa sababu ni mgonjwa eh? Kwa tumempa nafasi Sheikh kwa sababu ni mgonjwa. Tuanzeni huku. Mashallah, mashallah. Tunajua watu wana mapenzi, mnahitaji kumkumbatia, lakini kutokana na wakati tunaomba radhi, itoshe kumpa mkono. Sawa jamani eh? Itoshe kumpa mkono. Naam, tusisahau sadaka ni hapa. Na katika ziara zetu twende safu ya kwanza, twende kushe. Safu ya pili msisimame kwanza.
Mtihani kila mtu inamfika.
Maalim, hawa wanataka kwenda huku.
Naam, inshallah fil janna inshallah.
Naam. Inshallah.
Naam.
Naam.
Weka sadaka yako pale.
Inshallah. Inshallah khair. Mashallah. Haya, safu ya pili msimame kuanzia huku. Ehe, haya muunge safu hii. Muunge safu hii. Naam. Barabara. Ha, twendeni, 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 twendeni. Wakati safu ya pili wanaendelea kwenda na safu ya tatu wajiandae. Naam, na ziara zetu kama nilivyosema za mashekhe, basi ukitaka kutizama basi tembelea online yetu TV ambayo ni JTVZNZ. JTVZNZ. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube ukiandika neno hilo utakutana na ziara za mashekhe na sehemu mbalimbali wakisalimia na maelezo mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa ni hutuba ya Ijumaa ya Sheikh Mselem Masjidi Swahaba utaipata humo. JTVZNZ. Tusisahau unaponyanyuka jisachi kabisa, ili ukimpa mkono shekhe unakuja moja kwa moja kwenye mswala, unaweka chochote. Hata kama una shilingi 100 usione tabu. Hakuna kidogo mbele ya Allah. Hicho kidogo unachokiona wewe kidogo, kwa Allah kinakuzwa hicho. Naam, salamu.
Ya sadaka zako hapo.
Naam. Asalamu.
Anitie yote.
Mashallah. Mwisho tutampa shekhe atusomee dua, kwa sababu yale kuweko ndani muda mrefu hajaona haramu. Huku nje huku haramu nyingi. Ukizunguka huku hatari na ukizunguka huku hatari. Sasa wenzetu miaka 9 wako ndani, haramu haramu zile hawajaziona, dua zao itakuwa makbul. Kwa hiyo sie tukitiania inshallah ili tufanikiwe mambo yetu, takuwa ni vizuri zaidi inshallah. Khair. Naam. Naam, salamu alaykum. Salamu alaykum. Ha, inshallah. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala 'ayban illa satartahu wala daynan illa qadaytahu wala maradan illa shafaytahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.